Vile sa hiyo fish ilikuwa big hivo, so niko sure la kitu ile ili happen ni baadaye, unajua lazima rais arudishe samaki.
Eh.
Alafu ile ni gift bodyguards hawezi beba.
Yeah.
Mm. Mm.
Aja kuna bodyguard atakuwa
Nile.
Eh, ah,
kanizanuka jo, so bodyguard hawezi beba hiyo.
Alafu tena haizi sanya ende nayo kwake juu ni kubwa sana, ataeka wapi?
So hiyo time unajua ndio sasa kuna kuwaga na hiyo ofisi ya inanga any activity, the Homa Bay UDA office. Acheki kamtu kametokea na tisa, katokea na t-shirt ya yellow, unajua sisi kama tuliingia hii serikali ya UDA mbele,
It was no, eh?
Yoda, eh?
yeah,
Yeah.
Eh?
hii serikali ya UDA tuchukue huu samaki.
Eh?
So hapo napata hii mbota inafurahiwa jo kwa hiyo ofisi.
Eh.
Niambiaga watu Ruto ni mtu wa maana sana.
Yeah.
Ah.
Niko sure hata ilifunguliwa hiyo day.
Eh.
Yeah. Ako kalidishiwa tu hapo Homa Bay,
Yeah.
Kalidishiwa hata ile raha yenye ilipeleka, niko sure kama wako amebonga ati amejengwa, niko sure alishtuka mbaya.
but not the president. Yeah.
Bwana, ile samaki nilipatia Ruto bana, nimeona watu wale kwa Yuda wana.
Juu ningepata tu kile nataka tu, tukiwakwamata tu kile kilimata tu, kufika raka tu, kuvuliana tu, kurukiana tu, batulihata tu, wache tu.
Ni the weekend update nikiwa Mwafrika.
Rapture scientist.
Ian Thiong'o, the legend himself.
Na kabla tuanze hii episode lazima tu remind wasee, hii ni episode 100 ya the weekend update jo.
Yeah.
Ukiwa umesikia hiyo jo?
Yeah.
Episode 100.
Yeah. You guy, yeah.
Nimesikia hii guy wahane
We keep it 100.
You keep it 100, you guy.
wahane you guy wahane.
Alafu jo jua mse fulani anaitwa Stanley Kuta akaamua kuwa story kali kali ndani ya the weekend update utakuta. Sasa kama keep it 100 na sisi, yeye ndiye ameprovide the drinks today, so a big shout out to Stanley Kuta, mtu wetu wa nguvu kabisa, si ndio?
Yeah. Yeah, jo. Amefanya tusikutane na mashida, you guy.
Si ndio jo? Yeah.
Hatukutani na mashida, you guy.
Yeah, so Mr. 100 aka Stanley Kuta, asante sana, si ndio?
Yes.
Alafu of course lazima pia tukuremind a few things. By the time unawatch hii show, mimi na Mr. Rapture tutakuwa tuko nervous kidogo tukingoja game katikati ya Arsenal na Brighton, na hiyo game unaweza baki umeiwatch kwa Go TV, on Go TV Super Plus. Go TV Super Plus saizi ina go for 3000 shillings only. Umepatiwa discount jo ya 700 shillings ndio uweze kuwatch Arsenal versus Brighton. Alafu kishamaliza na Arsenal versus Brighton, una stretch kidogo, unangoja Manchester United versus Liverpool. Usijali juu ya Chelsea, like hiyo ni zote unapata Go TV.
Oh God.
Chelsea.
Chelsea wanacheza na?
You can hata hatujui wanacheza kweli?
You guy, tuko na Crystal Palace.
Ah.
Oh, okay.
Tuko na Crystal Palace, but games za Chelsea sasa ni predictable.
A London affair.
Ay, ay, ay.
Tunaongea about ni goal what? Ni goal, like
Goal difference. Ila like how many goals mna score, eh?
How many goals? Yeah.
yeah.
Okay, unasikia?
Ni kujichocha you guy, lakini wananyukwa you guy, Crystal.
Okay, tunaona je.
Watanyukwa because unajua kuna raya yetu ya nguvu sana ilienda huko na itegemea.
Nketiah.
Nketiah nataka afunge.
Nketiah ni confirmed, eh?
Niketi umetuzo.
Alisha move.
I don't know.
Okay.
Ni confirm you guy.
Yeah.
Ah, nili
But hiyo raia tuzoea jo.
Nataka atafunga Chelsea. Because ako na moto, because nani alifunga, nilikuwa nataka afunge, alifunga.
Okay.
Ah, anaitwaje yule mwenye alienda Fulham? Anaitwaje huyu?
Yeah.
William.
Emil Smith Rowe,
Yeah,
Emil.
you guy. Na Iwobi, wote wawili jo. Walikuwa iko nini? Arsenal iko nini?
Sasa vile wameamua, huyu pia mwingine pia anataka amue. Anaenda kuchapa Chelsea hata 2 you guy. Itanifurahisha.
So kitu chapa you score more.
Yes. Yeah. So vile tumesema hizi game zote unaweza baki umezipata kwa Go TV, and of course package ni Super Plus, unapata games zote za the Premier League. Alafu of course tukibonga juu ya Arsenal jo, mcheki jo Merino tayari yuko na injury jo.
Ndio nimeshindwa, wewe ndio umeniambia you guy amekuja juzi, nilikuwa nangoja nimuone nione position yenye anacheza.
Merino jo alianguka jo.
Ah, because mi bado naamini Partey.
Achezea bench.
By December atakuwa sharudi.
As you wanasema 3 weeks. So unajua next week ni international break. So after international break I think itakuwa another 1 week. Alafu arudi jo. Ati alianguka, alafu akaangukiwa I think na Martinelli, yeah, jo, ama nini Jesus moja ama Gabriel. Ama tuna magabriel watatu jo. Kuna Martinelli, kuna Jesus na pia kuna Magalhaes. Ile raha ingine jo.
Magalhaes. Magalhaes.
Yeah.
So nini amekuwa injured mnafightia namba, eh?
Wote wametoka Brazil.
I think ako niko training. Kumaanisha maybe you are very competitive.
Yeah, but hatutaki hivyo jo, hatutaki hivyo, but vile
Anakuja kucheza namba ya Partey ama?
Yeah, I think inafaa kuwa place ya Partey.
Oh, juu manze Partey namtambua sasa atamweka kiti.
Yeah, so vile nimesema jo, unaweza baki umejishikia Go TV, na kama unataka games za different leagues, of course unabaki umechukua Go TV Max, inakuletea La Liga, Serie A na pia Europa League. Alafu Go TV Max ina go for 1499 shillings only. So tujiconnect na ligi zote on Go TV. Go TV, beshta wako wafuta ekonene.
Ekanene.
Iko nene.
Alafu of course bado lazima ni remind raya chap chap kuwa yeah, by the next time ukituona tutakuwa tukipatia na hizi tisho na pia hoodies na pia kuna ngepa. Zote of course ni za Linebet. Ingia tu kwa linebet.com, tumia promo code MWAF, ubaki umepata 100% bonus. Apart from the 100% bonus pia unabaki umepata winnings zako zikiwa tax free, na pia unajipatia chance juu vile nimekuambia kujishindia merchandise ya nguvu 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 kabisa, na hiyo yote ni kwa linebet.com. Alafu pia unatumia promo code MWAF, na vile tunasemaga when the fun stops, stops. Stop that is. So kama wewe ni fan wa team kama Chelsea hivi, kuna time nyingine mtakuwa mkishinda, alafu saa zingine mnashindwa vibaya sana. Usiendelee kubet sana, una relax kidogo, unangoja.
Mafans wa Chelsea wako wananga hizo ni sawa.
Yes. Yeah.
Yeah.
Yeah, so vile tumesema jo, ingia kwa linebet.com, chap chap, tumia promo code MWAF. Iko nene.
Iko nene.
Ekanene.
Alafu sasa tubonge juu ya vitu kadhaa zile zimehappen hapa Kenya. Na one of the scariest stories of course tumesikia ni the acting health director general anaitwa Dr. Patrick Amoth. Amesema kuwa the third case of mpox imekuwa confirmed in Nairobi. The third case of mpox. So mpox kile watu wajui, inakaa kama upele, lakini si upele.
Okay.
Rapture nakumbuka upele.
Nakumbuka you guy, upele nakumbuka. Kisapere ndio ilikuwa na jina ya Mofa, ilikuwa inaitwa Mohare.
Mohare. Okay, wacha niuze ila inaitwa hiyo, unajua upele.
Ya, kusikia. Vile hii raia imetumia mohare. Yeah, now I get it.
Oh, okay.
Oretho watho watoyo wina mohare niki.
Ndio hiyo sasa.
Na, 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 na.
Ukijiguza hapa you guy, kwa hii mtaro ziko hapa katikati ya haga, haujali kama watu wanakuona juu. You guy unaenda.
You go for the jugular.
Yeah. Yeah, cause
So I knew it was something as in ni kitu ilikuwa inakumake usikue nini stable.
yeah.
So ni aje mpaka ilikuwa na hiyo.
Yeah, so mpox na hiyo kuzia I think na Kilami inaitwa scabies, eh? Upele zinaenda kufanana najua, but mpox of course ni more dangerous. Alafu mpox pia inasemekana unzabaki inapatikana through intercourse katikati ya wanaume wawili. So wanaume wawili wakishaipata, of course sasa pia unaweza spread wewe mwenyewe ukienda kwa dem, cause ni hizo lesions, eh? Na hizo lesions, hicho kiliquid jo kikikuguza tu hivi, sasa hizi itabidi jo uko rada jo. Yeah, saizi uko rada, hata unafaa kabla uingie kwa taxi uko
Kwanza ma3 you guy.
tako ile story jo. Alafu unauliza ule mtu ametoka hapa alikuwa na upele.
Au unafanya upelelezi?
Yeah. Yes, jo. Lazima ufanye upelelezi jo.
Au, nini?
'Cause,
Ni kama ile time msee alikuwa anaekelewa staff hapa.
yeah.
Unakumbuka?
Gani hiyo?
Ukiwa na fever jo unaambiwa uko na corona. Si ile ilikuwa naekelewa hapa.
Yeah, ile siku za corona.
Oh, yeah.
Kakiruka 39 degrees unaambiwa kaka. You guy.
Yeah, tume go back to hiyo jo.
Tume go back to hiyo kuangaliwa, si ndio?
But sasa hiyo jo imenikumbusha upele, 'cause upele ilikuwaga ni kuoga jo.
Yeah.
Like every class ilikuwaga na raya moja iko na upele. Ilikuwa like a rite of passage for every class. Like kuna raya tu moja inajua hii, mnajuaga hii raya na maji hapatanagi. Hizo siku upele ilikuwa serious mpaka kulikuwa na like a specific soap ya upele. Kwa inaitwa Protex. Alafu Protex hata haikuwa romantic, ilikuwa black, naikumbuka.
Oh, okay.
Ilikuwa na alafu ilikuwa inanuka.
Yeah, jo. Kumbuka jo ilikuwa black jo, unaifungua hivi uko like, hey, this was not meant for. Yeah, alafu kwa unapata jo raha iko na upele, inaenda inaoshwa, upele inapona, alafu haiogi for some time, upele inarudi tena.
Jota, I think advert mob za Protex hazikuwa about cleanliness. Ilikuwa kills 99%.
Ndio, of germs.
Yeah.
Of germs. Na walikuwa baka na kingine kenye sasa si Protex ya kuoga. Yugekana guzwa kwa waba kidogo tu. Waba ina turn inakuwa ni kama clouds.
White.
Kulikuwa na hiyo. Ilikuwa gani hiyo?
Juu.
Bado kulikuwa na Protex na bado kulikuwa na Dettol. So zote mbili zilikuwa.
Yeah.
Dettol, Roberts.
So hiyo ilikuwa, I think hiyo ilikuwa, hiyo sasa ni Dettol, eh? Ilikuwa naeka kidogo kwa maji.
Yeah.
Unaweka kidogo kwa waba.
Ina turn white, you guy, kama maziwa.
Ina turn white. Alafu unaoshwa nayo, alafu inanuka.
Alafu inawasha jo.
Inanuka.
Apart from kunuka inawasha.
Inawasha.
Alafu you guy uliconfess ukasema huko unaoga ukapata upele.
You guy nilipata upele kutoka kwa raia ilikuwa inaitwa Gashohe, nishakwambia story hiyo.
Oh, lakini not abnormal ways of contact.
Zi.
Ah, upele ilikuwa tu ni
Zi, upele ilikuwa
Okay.
haujaoga.
Tulikuwa tunakaa, si unajua desk za chuo. So akiguza hii desk, hiyo maji tu. Hiyo maji tu kidogo ikuende, by the time inafika jioni zitakuwa zimeanza kujaa. So hiyo raia inaitwa Gashohe ilikuwa na upele all the time, you guy. Hata punishment ilikuwa utakaa na Gashohe, unaambia, "Ah, mwalimu, mwalimu, sitaanguka hesabu tena."
I will not.
Hiyo raia ilinipatia upele jo.
Sure.
Sure, apologies.
Sure, I hope you're doing well. I hope watu wanakalishana wewe. I don't know.
Oh.
You guy, nilijikuna, you guy.
So?
Nilijikuna juu mi zilini attack. Vile nimekuambia tu hii area. Zilini attack hii area mbaya sana. Sababu nilikuwa na vaa kale kahanda kale shika haga.
Sikia vile kameitwa kahanda.
Kawada.
Ni kale kako ka Triple H.
Ka Triple H.
Zi. Zilikuwa ni tule tungine twa kawaida, kale kalikuwa na kamfuko hapa mbele akadeki, you guy. You guy, nilikuwa najikuna jo. Katikati ya haga jo nilikuwa na pimples. Walking style, you guy, ilikuwa ni modeling. You guy, nilikuwa na model nikitoka chuo jo keraya. Yaani upele sijui ni kwa nini. Juu ukiataki area huku hivi. Juu Unajua ni kusoft kabisa.
Groin.
Ni kusoft kabisa. So hizo pimples zinakuwa na usaje guys in my area.
Na ni furnace, eh. Hey.
And then hizi ma area zingine za huko, mahali ku soft soft. Ina attack.
Okay.
Hata huko naonaga like in the neighborhoods kunaona tu kamtoi kadogo unacheki tu imetoka kwa mgongo ikienda kwa haga jo.
Na pia
Ilikuwaga hizo ma lesions you guy. Yeah, upele ilikuwa serious.
Upele ilikuwa serious. Nilipata upele mara mbili. Alafu ya pili nilipata kutoka kwa jinsi ya mtumba. Jinsi ya mtu niliangukia wale walami wamesota, you guy.
So nataka kusema jinsi ilitoka na upele nini?
Jinsi ilitoka na upele majuu, you guy, because vile ni
Hiyo unajua ni story ya najua kwa nini hizo nguo ziko disinfected. That's why zinakuwaga na ile ziko na smell fulani zote.
Si ndio nashangaa that yeah, zote za mtu.
So maybe ile raha ilikuuzia ndio ilikuwa na upele.
Juu mi vile ni
Ili
Oh. Juu nakumbuka mdhama alichomaga mpaka hiyo jeans. Ilikuwa inatuletea hasara, mtoto wangu amekugonjeka, you guy, kakatupwa huko nje. Kakachoma, ilikuwa tu ni hizi jeans za keraya. Unajua kitambo
Na hukulia osha yeye na Dettol. Nitavaa yeye baadaye. Ingekuwa kanafaa tu kuoshwa na Dettol.
You guy, kitu moja hujui na Dettol ilikuwa ni sabuni ukiona imebaiwa. Juu mpaka hata mother amesave. Juu ilikuwa cheap.
Haikuwa cheap, haikuwa cheap.
Juu ilikuwa kipande.
Medicated soap.
Medicated. Medicated hata mkibai mlikuwa mnaangaliwa, wanaweza because ilikuwa expire. Hata Protex ilikuwa expire. Kipande ndio ilikuwa mwisho wa mawazo, you guy.
Lakini si wewe ndio ulituambia nini jo? Ulioshwa na grease. Ulisema ulioshwa na nini?
Nini, vile nilipata hii ya jeans, mother aliendea nini brake fluid, you guy.
Ni mafuta jo, mafuta ingine.
Yeah, ulioshwa na brake fluid. Okay.
Brake fluid kutoka Thayo petrol station, you
Yeah.
Oh, that.
guy. Nilitumwa Thayo petrol station.
Wewe mwenyewe ndio ulitumwa.
Thayo ilikuwa na vitu mob.
Mimi ndo nilitumwa. Mimi ndo nilitumwa. Si hata nilikuwa naenda kubai, kuna raya yenye ilikuwa imechukua hizo brake fluid. Imezieka nikaa imezichukua.
Kwa bottle, ameziripackage.
Ka bottle. Nikawa ameziripackage.
Yeah.
Guy. Ikaenda ikanipatia. Ikanipatia hiyo dawa. You guy, nilitolewa tu nguo keraya. Nikaanikwa hapo nje. Unajua uzuri ya life ya slum, you guy, ukiwa mtoi hakunaga cha nini ama nini. Ni ndethe hapo
Yeah. Ni nyeti nyeti hapo nje jo.
You guy, nilisuguliwa na hiyo sabuni, nilikuwa napiga nduru hiyo mafuta hiyo. Juu brake fluid jo ni uchungu, you guy. Inakuwaga uchungu mbaya. Nilisuguliwa by kesho yake zilikuwa zimekauka, inakaushaga kukausha. Waga inakausha hizo vidonda zote, inakausha, zinabaki mangozi.
Okay, so ni brake fluid for when there's a breakout.
Brake fluid.
Yeah. When your skin breaks out, get some brake fluid.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Yeah.
Okay, yeah.
Hiyo apparently wasapere, I think skin disease zote waga wanakwambia tu hivyo.
Oh, yeah.
Zote wakiona hata kanini hapo unasikia, "Ah, hapana, hiyo brake fluid.
Juu
Ah, bila kuambia. Enda kwa gari chukue brake fluid." Hiyo ndio inakuwaga like dawa ya skin disease zote za wasapere.
Oh, naweza taka kujua ka iko na any
'Cause as well nini
Huh?
medicinal.
ni kuna time niliatakiwa na mashilingi jo. I think 99 to 2001.
Yeah, not wealth, eh?
I didn't convert you.
Eh.
Kuna time ilikuwa na
You mean instead of kusema mashilingi, you guys just call the real ringworms.
You guy ilikuwa inaitwa mashilingi you guy.
Yani ulikuwa na ringworms.
Eh?
Eh.
Sasa sijui nilipataje.
Mm.
I think kwa vinyozi kitambo unajua ulikuwa na ni kuscrapiwa tu alafu namba tu enda home. Nachapwa na fly whisk kama inzi hata 10. So I think niliziget hapo zikanisumbua. Mother of course alijaribu na pia buda alijaribu all means nini whatever sijui cream, kuchange vinyozi. Unajua hiyo time unapelekwa kuchange vinyozi unatoka tu area unaenda tu area ingine.
Mm.
So end result ilikuwa ni vile nini grand budangu aliretire.
Mm.
Yes.
Alikuwa anafanya hapa railways.
Mm.
Kasema kuna kakitu nilipewa. I think alikuwaga unajua sasa alikuwa anachukua tu kila kitu kwa desk.
Mm. Mm.
Kulikuwa na brake fluid you guy.
Mm.
Oh, pia ilikuwa brake fluid.
Eh.
Oh.
Ikatumwa kwake.
Mm.
Kaenda kani nini, kaenda kani apply nini.
Eh. Eh.
Yeah, can I
So niliambiwa, yeah, iziuisha.
Mm.
At sometime mwili utafuta tu a way of dealing with it.
Yes.
Sana sana ati si medication. Ni mwili tu. Inapatanga nini, it's like smallpox na nini. So ukiget when you're young.
Okay, not smallpox. Smallpox is different.
Chicken pox,
Mm.
Yeah.
measles. Usipoziget, ukikiziget hakuna medication fully. So ni mwili izoee, alafu ujue how to deal with it next time.
Oh, okay, because I think hizo ringworms zilikuwa pia if I'm not wrong ni lack of enough vitamin C.
Yeah.
Mm.
Kulikuwa gaina hiyo element.
Kuna hizo yeah.
Kuna machungwa, kuna
Mm.
Juu hizo skin disease, hata vile unasema back hizo 90s,
dimu.
Eh.
hata staring at a person.
Mm.
You just sikia nini godhemego or something.
Mm. Eh, Wasapere walikuwa na hizo.
Ati, yeah, mpaka unajua ilikuwa inakaa mkaa kas juu ajui inatoka wapi.
Mm. Mother alikuwa eh.
Mpaka ati unajua ule alienda akaniangalilia mtoto wangu
Oh.
Mm.
mpaka sasa sahi ako na.
Mother alikuwa anasema tuvae long sleeve.
Kwa nini?
Kwanza especially after si alikuwa anasema hiyo story.
Eh.
Eh, ati huyu mama aliniangalilia mtoto. Ai, kutoka amwangalia akapata upele, alikuwa na hizo.
Oh, you guys unajua, we try kumagine ungekuwa na hiyo superpower.
Eh?
Kiko sicheki jo. Ungekuwa naingia pale jo. Unaingia unaenda kwa zile ni hapo, unajua hakuna mtu rahisi kuangalia na upele ka the president of the republic.
Eh. Eh.
Amevaa kaunda suit. Amevaa kaunda suit kwa the next time ira iko kwa hosi inaombewa juu ya upele.
Eh, eh, eh.
Ingekuwa ni serious.
You guy ilikuwa imeshika because I remember neighbor alikuwa nini anaitwa Mino Gutu, alikuwa na mtu anaitwa Gutu. Sasa vile alipata katoi kadogo, you guy walienda wakakafunga kamba, you guy, si hizi beads za nini, kamba ya nguo.
Si hirizi.
And then sasa alikuwa anasema mtu yote mwenye ataangalia huo mtoi, juu ilikuwa imeshika hiyo, ati ukiangalia mtoi anagonjeka, ilikuwa imeshika kushika.
Yeah.
Sasa kina mother walikuwa wanacheki wanasema, "Eh, amewekwa kamba ndio ukimwangalia powers zinakurudi."
Shida. Watu uchoma. Hizo huwa.
Eh?
Because niliwaambiaga like ira ya, unakumbuka ira ya mupatanaga story yake.
Eh. Mm. Mm.
Nasema story zake za jela, alitokaga jela huwa anko yetu. So now immediate cousin yake, kuna cousin yake fulani jo, raha fulani ilisha dead, kunaitwa Ombaga.
Mm.
Hii ni raha ile kitambo. Hiyo jina yake sijaisikia na mtu mwingine after hii raha.
Before death. Ambage. Hata sijasikia, eh.
Ah.
Hiyo raha jo, kuna time shatishiaga kina Buda hizo story za uchawi.
Mm.
Nisema na Tanganyika.
Mm.
Ataenda.
Nilienda kwa TZ kunaitwa Tanganyika. Na Tanganyika. Ukiita ya gulu nikawekwa kwa nini? Inaitwa nyungu.
Eh.
Mapio papne.
Mm.
Mpaka maji kaboy.
Maji kaboya.
Ila yeye iko like ilitoka hapo.
Yeah.
Like any force against me shall fail. Ila ili dead if not the same year, like 1 year later.
Any weapon fashioned.
Iko inajichocha tu. Ilikuwa nayo.
Eh, hizo zilikuwa zimeshika, especially sasa hizo zilikuwa kwa Sapere, kwa Wajaka na Waluya. Walikuwa wafunga mtoi kamba. Kwa Sapere naye ilikuwa ni kufunika. Juu akina mother walikuwa wanasema mtoi, mko asikia kibonga na Kisapere. Sema asionekane na mtu.
Kama hajamaliza miezi 6, usikubali aone.
Mm. Mm.
So ulikuwa unapata katoi you guy jo, baby show jo kwa kichwa.
Eh.
Watu wako wanafunikwa jo.
Mm.
Kalikuwa anafunikwa kabisa because your suspicions za ghetto you guy zilikuwa too much.
Mm.
Yeah.
So baby reveal ilikuwaga way later.
Way later jo.
Hiyo ni le.
Way later jo. 'Cause hata hiyo imenini, tukigo back to mpox, eh?
Mm.
So hii monkeypox inasemekana imekuwa detected kwa dem fulani hapa Nairobi. No dem jo iko na history of travel to Uganda. Unajua nikisikia hivyo nashtuka jo. 'Cause majuzi hapa Kenya tulikuwa na a visitor from Uganda. Na niko sure iraya ikukuja solo jo.
Mm.
Inaitwa Museveni.
Mm.
Kaguta, Yoweri Kaguta Museveni.
Kesho hata
Iraya ilikuwa pale State House.
Mm.
Alafu vile umetoka kusema kuwa upele inashika watu wanavaa short sleeve.
Eh.
Na Bwana Ruto vaa short sleeve. Hii mpox najeza wewe take imagine.
Ah, yeah.
Nani Museveni akileta mpox Kenya. Unajua hata nini relations za countries zinaweza kuwa strained kabisa.
Mm.
Kwa saizi unajua Ruto ana need to do his victory lap in Luo land. Ukiwa na mpox hawezi tokea. Nimetenga head hospital. Head hospitali bwana.
Inaweza leta noma.
Hawezi tokea hapo na
Mm.
Wajaka wanaweza saa ile amepata mpox ndiye anakuja pande hii bwana. Hiyo siku yote ameshinda kwa mlima akiwa healthy.
Alafu
You guy. Hata wanaweza mfukuza.
yeah.
Wanaweza mfukuza.
Kanaweza kuwa serious jo.
Kanaweza nuka.
Ile
Alafu Kitungori unajua hata Yoweri utravel na stool yake.
Mm.
Mm.
Yeah, utravel na nini?
Kuna ile truck pia ubeba kinyesi jo.
Oh.
Yeah.
But hizi raya za nini?
Huh?
Za UG.
Eh?
Zo baba kinyesi.
Yeah.
Kuna truck ya Sianga.
Hataki kutuachia fertilizer.
You travel na mobile toilet.
Yeah.
Mm.
Wagena believe nini? Mta poison choo yake jo.
Oh, yeye pia anabelieve hizo uchawi.
Zisi uchawi, si
Ah.
Mm.
poison tu from Besigye.
Oh.
Ama Bobi Wine.
Haezi kalia kiti ingine
Yeah.
Oh, kwa hivyo ukipatikana umechukua kitu kama mkojo ya Museveni unabambwa.
isipokuwa yake.
Yeah, unaweza mzabambo you guy.
Mm.
Labda ilimwagika hapo chini ukuje tu umechukua. Mimi niko na mkojo ya Museveni ukienda you guy.
Yeah.
Mm.
Eh?
Niko sure hata vile nini, as soon as Besigye aliretire, Bobi Wine akaingia, hilo raya ilisema I don't want any wine in this state house.
Eh.
You get the Uganda state house hatapata any wine. Pia inaitwa state house, ndio?
Eh?
Ah, think so.
Ama inaitwa nini? I think your
Mm.
Mm.
presidential whatever.
Mm.
Yeah.
Mm.
So utapata nini? But hii raia ilikuja kutoka UG 'cause mostly hii kitu Kenya imekuwa detected kwa watu wametoka UG na watu wametoka Congo.
Mm-hmm.
Mm.
Nacheki.
Mm.
Mm.
So mimi naona hii kitu ni simple kabisa. UG na Congo saizi watulie kwanza jo. Hatutaki any visitors from UG na
I think tunafaa tukuwe na strict surveillance kwa hiyo border jo. Mm. Mm.
I think inafaa kwa tu saizi kama kuna mzigo yote inatoka UG jua it's going to be delayed.
Mm.
Mm.
Kuzra ikifika pale tuko like kuna upele.
Mm.
Alafu kimaliza umefanya ngono na mwanaume mwingine. Alafu sasa ndio napita 'cause mpox ni
Yeah, 'cause, yeah.
Ay, ay,
serious.
Mm.
Mpox ni serious design.
ay, ay, mazee, eh?
You guys kudanganyi jo.
Mm.
Saizi jo kwa ma3 lazima ukuwe rada jo.
Mm.
Unaangalia tu raia uko like, hey, hizi vidonda ni are they fresh? You guys are they fresh?
Yeah.
Hey, nakwambia, nilipona last week, uko like, hey, nipatie sanitizer. I think we are back to sanitizer saizi.
Ay, ay, eh?
Mm. Yeah.
I think saizi sanitizer ina make more sense than COVID.
Mm.
Mm.
COVID ka sanitizer haikuwa ina make sense. Nikwambia kwa nini?
Mm.
Because there was no
Unaambiwa lazima itolewe huku ndani.
Mm.
Unakumbuka?
mm.
Mm.
Like unapanua mdomo
Mm.
Mm.
kana ikuweko kwa throat ndio wapate.
Ama huku kwa like pia nasal cavity ilikuwa huko ndani kabisa.
Mm.
You guy mpox ni mimi tu na Rapture tuko like, ni aje Rastaman.
Mm.
Ni hivyo.
Kamenipata?
You guy nimekuachia jo.
Ay, you
Mm.
Yeah, jo.
guy, eh?
Hii sasa ndio ina need sanitizer jo.
Mm.
Mm.
Unaona jo raya. Alafu unachukua sanitizer yenyewe.
Mm.
Mm.
Ile design ya Jalago sanitize.
Ah. Actually the first place after a long time kusanitize ni ile residence tulishia ya EU.
Ay, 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 eh. Mm.
Yeah.
Yeah, ilikuwa ingieni sanitize pale. Yeah.
Yeah, tulikuwa tuna sanitize.
Bado wana sanitize?
I think washajua monkeypox
Yeah.
Huh?
Mm.
iko jo. Hizo raya zilikuwa like
Ah. Si wacheze chini you guy.
Mm.
Huh?
Alafu unajua ilikuwa like, "Nyinyi mnakaa mmetoka kufanya ngono. Mko serikali ya Ruto ndio imetufanyia ngono lakini unajua serikali imejaa wanaume na sisi ni wanaume lakini
Oh.
Yeah, we may look exhausted, but
yes,
Eh? Ay, ay, ay.
ni serikali tu. Tulifika hapo jo tukachapwa nini jo.
mm. The next thing ni sanitize pale.
Sanitize jo.
Kulikuwa na line ya check, kiingia tu hapo kwa gate, sanitize pale.
Mm.
Of which
Oh.
Alafu
mi place yote kuna sanitization mi hata mi siwezi kata.
siwezi kata.
Mm.
Mm.
Oh.
Saizi kwa the time of monkeypox you guy.
Mm.
Sikatai jo.
Mm.
Oh, but sijaiona na raya mingi hivyo venye wana nini. Ni watu watatu tu.
Nini?
It starts with that.
You guy ina spread.
Mm.
Hao ni wenye.
Na inaanzaga hivyo. Si ilikuwa kuna time Kenya ilikuwa zero, UG analia.
Mm. Mm.
'Cause UG kananukaga jo. UG try
Mm.
Na UG shida yao waga gani?
kumagine.
Jo Ebola.
Angalia,
Mm.
Mm.
first of all hakuna democracy.
Mm.
Alafu next kuna mpaka Ebola. UG wakananuka. Hapo unajua UG waka serious kwa nini?
Eh.
Mm.
Juko pale kwa border next to Busia unaona they are free.
Eh. Eh.
Alafu kona ishi kwa border ya UG ni ancestral land.
Yeah.
Unajua hivyo?
Yeah, yeah.
Ni ancestral land. Yani ile ni land yenyu ya free.
Mm.
So
Mm.
Mm.
uko tu like mzungu si ungechora tu Kenya ishie hapa.
Imagine era.
Yeah, unajua hivyo 'cause walame wangeamua hizi raya ziko karibu na border ni wa Kenya, ingekuwa ni wa Kenya.
Mm.
Mm.
Yeah. Mm.
Ushachikigi family kama ya Awori, half the family waga ni Ugandans, the other half ni Kenya.
Mm.
Unajua hivyo?
Mhm.
Yeah.
Mm.
Yeah, Awori, huu Moody Awori. Yeah. Hiyo raya.
Ule deputy president.
Hata kuna makip kip kip wengi, kip kip whatever.
Yeah.
Hata mwenye alishinda huyo Mambio.
Mm. Mm. Kiptege.
Ah.
'Cause hapo kama Mount Elgon pia si hiyo area kuna
Cheptege or something. Yeah.
Ah, kama Hotel Gona wameingia mpaka UG.
kuwaga na
Oh. Mm.
Mm.
'Cause I think ira iko inachora Kenya.
Mm.
Ndio ni vile shape ya Kenya waga ni beautiful sana.
Mm.
I think ira ili ende kechora iko nai nikiongeza more of Busia kitu itanona.
Mm.
Mm.
Acha tu itakuwa rasa big, acha tukachore.
Utapata rasa big.
You guy hiyo ndio ikakuwa like democracy ends here.
Ah,
Juma pekee niko na hips, si ndio?
ah, mm.
Si ni hivi alafu.
Wakanika beautiful you guy.
Ah, iko na
Mm.
Kako.
tu hips alafu hapa chini nakakaa ngodha hapo chini kaka handa.
Mm. Oh.
Na mnazusha kwa nini tuna dinyo? Kama unasema kana kaka ngoza.
Kana kakaa nini because nakumbuka kuna time sijui kama ni story za jaba ama ni ukweli Idi Amin alikuja akasema hiyo place
Yeah, alisema.
Alisemaga.
walisemaga alisemaga ati alikuja mpaka Nakuru akasema sasa mkae mkijua mko Uganda.
Ati sijui amefika ni Naivasha ama? Mm.
Uganda.
Yeah, alisema UG naishia Naivasha you guy.
Mm. Mm.
Oh, Naivasha.
Naivasha, yeah.
Mm.
Yeah, vile alisemanga hivyo jo.
Oh, kwa hivyo si story za jaba. Mm?
Ile raya jo inaitwa Kenyatta vile kunapenda land, ikamwambia dhubutu.
Mm. Mm.
Mm.
Dhubutu uone. Alibaki amenini cause wakametuzoea, si hata alichukua kale kanini, kale ka land,
Kamigingo. Mm.
Mm.
Migingo alichukua jo.
Migingo, yeah.
Alafu akaita mijingo jo.
Mm.
Mm.
We.
Anaita mijingo jo.
Mm. Yeah.
Tumjaka tu hapo tuko what democracy?
Mm.
Lakini jo alikuwa.
Walioshwa lakini.
Yeah, iliendaga hivyo.
Ah.
I think walichukuaga.
Mm. Oh.
But another Kenyan president atakam hapo alafu aseme iko nene.
Oh. Oh.
Tubaki tumeichukua.
Mm.
So hata kuzata niko sure raya za Migingo zikiambiwa zichape referenda Kenya ama Uganda.
Mm.
You guy line ya Uganda. Ifanywe tu. Ile itakuwa ni mlolongo. You guy line ya Uganda itabidi walete Zari the boss lady. Just maybe. Tunaweza amua kupanga line tu tunuse, like
Ai, eh.
Mm.
otherwise z.
Mm.
Mm.
Yeah. So Mpox iko Nairobi. Kuweni rada jo you guy.
Mm.
Yeah.
Yeah, kuweni rada. Alafu tukistick na politics wacha tucheki kuna William Samoei Ruto.
Mm.
Alifika Masai za Jakani, akaenda mpaka Masai za Homa Bay. Alafu unajua Homa Bay inawambiaga jo ni the land of Yesu Kristo. Kuzoja Yesu alisema I'll make you fishers of men.
Mm.
Mm.
Ira ya jo jusha to fish kawa jaka jo ilipatiwa fish ingine bigi jo
Mm.
Mm.
mbota.
Mbota.
Mbota ingine bigi.
Mm. A big fish.
Mm. Mm.
Yeah.
Mm.
Mm.
Sa shida ya mbota ni kitu moja.
Mm.
Mm.
Shida ya fish generally ni fish huharibika haraka sana.
Mm.
Unajua?
Mm.
Mm.
Alafu unasikia the fish rots from the head. Sasa sijui kama hizi raya ziko zinataka rais akuwe tu na fish imerot kwa kichwa as in kumuonyesha vile inchi imerot,
Mm. Mm. Mm.
Ah.
cause hii fish ni shida. Hii ni fish ukiingiza kwa ndai,
Mm.
Mm.
ugae ndai itanuka kaa nyese tu for very long. Unajua hivyo?
Yeah.
Hata ushaichikigi, sijui kama mshaiona ukiondaga uone vile raya buy fish, unapataga raya imebuy fish alafu imeshika nje ya gari ikidrive.
Mm.
Yeah, yeah.
Ushaonaga?
Yeah.
Yes.
Raya mob micheki zimetoka Naivasha. Ama hiyo Nakuru Highway. Hizo jichocha. Imeweka tu tilapia tuwili hapo iko like kwa bonnet.
Yeah, kanaikangu hapo nje jo.
Katilapia, unakaekaga hapo and then unakaekaga hapo and then una hope.
Na unajua zi hepa.
Yeah, una hope.
Na hakuna umbwa koko anyway hapo bara.
Yuko hata hakuna mbwa koko.
Si mbwa koko.
Yuko anafika pale Grogon.
Eh.
Like,
Oh.
ama unasikia, natiketa imechukua alafu ikufanyie asante. Uko ni yangu bwana.
Kuna route huwezi tumia na hiyo.
Yeah.
Oh, kuna rutu zingine noma.
Yeah, huwezi tumia.
Unaweza pitia Thayo petrol station.
Ah, zi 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 zi.
Yeah, huwezi.
Zi zi zi. Zi. Kwanza vile ile area yetu ya Gethari.
Population ya Wajaka iko high. Nakuja tuna kisu ya sukuma ni nini? Unataka kuleta samaki you guy, raia inaingia nayo. Na ukileta za ovyo you guy. Unaambiwa si ukuje utoe kwa sufuria. Hey. Kitu sasa kwa kuja utoe.
Alafu ucheki mbuta. Hii mbuta rais aliletewa, hawezi hata iweka kwa presidential motorcade. Okay, gari haitapumua.
Hawezi
Kwa sababu haka ingine si ukawekaga, unakaeka ka small hivi, alafu mna drive.
Yeah.
Juu gari bado itapumua, bado inaitangwa radiator, bado iko na breathe. Ile fish ilikuwa big. Ile ndio muiweke itabidi ilalishwe across hivi.
Ilikuwa big.
You guy hakuna jo. So ile ni fish.
Hata huwezi weka huko juu.
Ile ni fish serious sana.
Mtu ufunge huko juu.
Ilikuwa big jo manze, na ule jamaa alikam nayo. Alipenyaje nayo mpaka hapo? Unajua pia raza.
Si aliambiwa tunapelekea rais.
Yeah.
Saizi tuko kwa serikali bwana.
Ruto umefika Kisumu ai.
Saini ilikuwa ni power, so Ruto areceive nini dhamaki, awapatie udhamaki.
Yeah, jo. Yeah, jo, alitupatia dhamaki jo hivi.
Unajua mpaka alishindwa kuiba, ilikuwa mzito.
Ilikuwa ni handing over.
Ilikuwa mzito, alishika hizo gills.
Yeah, alikuwa ameshikilia hivi jo.
Akalemewa na kuinua yote jo.
Yeah.
Yeah.
Juu inakaa ni kitu kama kg mbao vile niliona. Inakaa mzito.
Vile sasa hiyo fish ilikuwa big hivyo. So niko sure la kitu ile ili happen ni baadaye, unajua lazima rais arudishe samaki.
Yeah.
Alafu ile ni gift bodyguards hawezi beba. Hajakuna bodyguard atakuwa kwa Ile unajua kalizanuka jo.
Nile.
So bodyguard hawezi beba hiyo.
Mm.
Alafu tena hizi sanya ende nayo kwake. Juu ni kubwa sana, ataweka wapi?
So hiyo time unajua ndio sasa kuna kuwaga na hiyo office ya inanga any activity. The Homa Bay UDA office. Acheki kamtu kametokea na tisa.
Was never, eh?
Ametokea na t-shirt ya yellow, unajua sisi kama tuliingia hii serikali ya UDA. Mbele, yeah.
Yoda, eh?
Yeah.
Eh?
Hii serikali ya UDA. Tuchukue huu samaki.
Eh?
So hapo napata hii mbota inafurahiwa jo kwa hiyo ofisi.
Eh.
Niliambiaga watu Ruto ni mtu wa maana sana.
Yeah. Niko sure hata ilifunguliwa hiyo day.
Yeah. Hako kalidishiwa tu hapo Homa Bay,
Yeah.
Kalidishiwa hata ile raha yenye ilipeleka, niko sure kama hawakuwa amebonga ati amejengwa, niko sure alishtuka mbaya.
but not the president. Yeah.
Bwana, ile samaki nilipatia Ruto bwana, nimeona watu wale kwa Yuda bwana.
Ofisi ya UDA.
Ofisi ya Yuda bwana, nimeona Yuda ametoka na mbota kubwa. Nikashindwa hiyo ni mbota gani? Nika picture nikaona ni ile yenye nilipea. As in,
But hiyo fish ilikuwa ni serious.
Lakini mwenye alipeana nilisikia nani? Gladys, eh?
Oh, ni Wanga?
Yeah, ni Wanga alisema yeah, No, si unajua vile huwa hufuatana.
Oh, ndiye alikuwa na gift president. So yeye ndiye alikuwa ashaona.
Huyu wanaongea from, sunroof, yeah, from one SUV to the other. So namwambia na sasa mwenye amepeana hiyo samaki ameomoka. Of course alimrudishia alafu.
Yo.
Oh, okay. Okay. 'Cause yeah, alafu shida ya fish pia ni vile kwa tunasema jo. Inaweza fanya jo gari baki na hiyo harufu for long jo. Alafu hiyo ni ile harufu hutaki kuenda nayo kwa dem yako. Ka dem yako iko insecure jo. Unajua hivyo? So hiyo inaweza bidi.
Katakunukia actually, yeah.
Yeah, dem jo anaweza kuwa la zile za yeah.
Akana.
Unajua ni harufu hata huwezi taka pia Rachel confuse Rachel. Inaweza confuse Rachel hapo State House. Ashindwe, hey! Ulikuwa unatafuta samaki.
Unaniletea madharau mpaka huku. William, Bill. Kwanza anamuitanga Bill.
Yeah.
Anamuitanga Bill. Bill! Umeamua kunifa eh?
Ti Bill.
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 Yeah, Bill, yeah.
Sasa anamuitaga Bill, unagi post zake online. Bill, my love Bill.
Yeah.
Nini?
Yeah, ni Bill, yeah.
Yeah. Yeah.
So, alafu hicho Racha shida ni nini? The famous saying, there's many, many fish in the sea. Inaweza kuwa ni serious jo.
Yeah.
Yeah.
Na he was out fishing.
Yeah. So,
Ni noma, ni noma. Niko sure hata tule unajua pia nini? Tukarao twa Ruto, twingi ni tumkale. Twingi ni tumkale na unajua kale wamezoea mursiki you guy.
Yeah.
Hawajazoea samaki because area zao hazina samaki you guy. So hata ukiwadunga, sidhani kama wanaweza pika mbuta. Juu mbuta ni ngumu kupika kuliko fishi ya kawaida.
Yeah. Mbuta ni serious. So, lakini ikishafurahiwa, oh, 'cause unajua kitu moja juu ya mbuta, Mr. Ian, eh? Ni bones zake waga ni kiskeleton. Then hapa katikati hakuna tule tunini tusharp. So unapataga tu ni nyama tu, like ukiingiza mkono hivi mbuta, yeah. Again, it's sumptuous. Unacheki, so it's very easy kukula, but mostly waga lazima ifurahiwe.
Okay.
Alafu unajua pia huwezi ambia rais ngoja hapo tufurahi hii kitu, 'cause unajua pia uneed kwa unajua mafuta pia ni dangerous weapon.
Yeah.
So hamwezi leave the president that exposed.
Na Raila.
Yeah, that's why lazima arudishe jo. So
Lakini walifanya poa kumpatia. Unajua raia za Kisumu si ni dudes poa, zilimkaribisha fiti.
Yeah. But still of course kitu moja ile the president alisema ile ilikuwa depressing kabisa ni raya jo bado inaendelea kuinsist that there have been no abductions and no killings. Acheki. And it reaches a certain level where naona niko na mock wasi. Acheki, 'cause kuna ile time I think kwa the Sabasaba, mnakumbuka vile wase walienda na tule tu walienda na zile na macross
To cross.
Pale Uhuru Park.
na zilikuwa na majina. Unataka kuniambia huu msee ana receiving intelligence, haku receive intelligence ikamwonyesha majina za watu? Yeah. So kulikuwa na of course shinda tukibonga sana juu ya David Chege. Nakumbuka David Chege jo. Kulikuwa na Kagwiria. So David Chege alikuwa 39, Wanjiku 29, Kagwiria 22, Kelvin Odhiambo ijawekwa, Evans Kirato 21, Regan Ouko ijawekwa, Francis Sowe, Eric Kayoni alikuwa 27, kuna of course Rex Masai alikuwa 29. Like you can't say haujui juu ya nini. Ukisema kitu kama hiyo, you are literally mocking people. Acheki. Alafu as a president ukienda kwa town hall alafu nasema kitu kama hiyo, of course wasa utaogopa kuargue na wewe. Unajua hiyo? Because wase ujifanyaga ati yeah, utaogopa jo. Because ulicheki hata vile majuzi historia ya Morara ile niniingiza in trouble. Ucheki msee mwenyewe alisema after atoke nini alifuatwa jo. Unajua hivyo?
Nilisikia alisema kuna kasubaru Kenya kalimfuata.
Akafuatwa na ndai jo.
So hakuenda kijani.
After nini? After hiyo JK.
Interview ya JKL, eh?
Yeah.
Ilibidi jua dose kwa raya kejara ya fulani jo. That's how much the government is the government. So nacheki with that in mind, when the president shows up alafu kuna cameras hapo, alafu unasema hakuna watu wamekuwa wakidisappear, and people are still disappearing till now, you guy. Alafu on top of that jo, nakumbuka jo nani akipiga nduru jo akichukuliwa katikati ya streets jo, ile raya naitwa nani ile? Ni Keter, Alfred.
Ule Keter, Alfred.
Kumbe Alfred jo alipiga nduru jo akitoka church jo.
Watu hiyo wanalia, wife analia, you guy. Ilikuwa ni serious sana yake.
So watu wamekapitia.
Hata kama you're not being abducted, pia hiyo ni intimidation.
Yeah, ni intimidation.
Unajua hata kuna time Rapture alikuwa anasema
Yeah, uko unaogopa unafuatwa, si ndio?
You guy, nilikuwa naona kasubaru fulani, you guy. Nikivuka hivi naona kanaenda pole pole, you guy. Niliingia hata kwa hoteli ya fish. Nimeingia kwa hoteli ya samaki. Nikajua hapa hivi ni kwenda kitchen straight. Nikisema wanataka kuiba samaki, unajua hapo samaki ni wapi? Rais atasema nani anataka kuiba samaki?
Uko na jina.
But gavo gana intimidate wase, si uongo.
Alafu jo iza jo you guy, unajua uliingizwa kwa beef yangu jo, Rapture. Ile raya inaitwanga Wasiki, ile raya ilisema mimi ni government agent. Cheki imesema even Rapture is a government agent. Unajua reason yake ni nini?
Ah, what's
Like you cannot be doing all that work and still live in the ghetto. You guy. Ati wewe ni uko undercover, you guy.
ah.
Hey, you guy.
You guy. Ila haiko undercover. Hapa na si hata hatujui.
Yeah.
You guys, sasa hii undercover sio niambie ni mshahara ya pesa ngapi you guy ndio?
Ati una maintain.
Na maintain.
Ati low key.
Loki eti ni wale majamaa husemaga ati wakiona mtu anashona viatu wanasema ni karao.
Ah, yeah.
Si unajua majamaa kama hao.
Yeah.
Yeah.
Unajua karaya kaa hizo jo.
Huyu anaweza kuwa ni ofisa. Unafikiri hiyo kazi inaweza lisha familia? Wanasemaga hivyo.
Au toaga hizo jo. Na sasa hiyo nizalisha familia jo. Niache peke yangu nifanye kazi yangu.
Si hata kuna raya fulani back in the days ilizushiwa jo, ilikuwa inauza fegi jo. Fegi na maswiti jo. Ilizushiwa, raya zilianza kusema hapana, hii kazi haiwezi lipa rent.
Unauza peremende ngapi?
Raya zilianza kusema tuambie switi ni shilingi mbili mbili.
Yeah.
Yeah.
Juu kulikuwa na noma ilikuwa imehappen. So raya zikakosa suspect. Sasa huyu hii ni cover up ya wizi.
Oh, so mtu wa peremende haikuwa ati ni nini? Haikuwa ati ni yeah.
Alikuwa tu raya ya kawaida. Ni zile hiyo time hakukuwa na mogoka. So anauza tu mafegi peke yake. And then anauza tu vitu za kawaida, tu biscuit, tu vitu tunakuanga tu tropical,
Tropical. Ko ilienda wapi jo? Bado ziko.
Ko ziliingia magizani kabisa.
Ko azi.
Ko ziko zinasaidia, ziko zinatusaidia jo na nini jo?
Ko na Patco zilipotea.
Tuko to that mentalish whatever.
Yeah, na pia Patco jo.
Patco, ko ukikosa
Patco ilipotea.
Fresh breath.
ko patia tu Patco basi.
Orbit bado iko.
Orbit iko.
Orbit iko.
Orbit iko.
So hizo ndio vitu walikuwa wanauza. So raya zikaanza tu hapana bana.
Wacha tupige hesabu namna gani? Sigara ni shilingi 4. Ni nini wewe unataka kutudanganya? Raia iko hapo, nini mnaingilia kazi yangu? Wacheni na mimi nyinyi. Wacheni mimi ni hasara. Unajua? You guy.
Ni wheelbarrow tu ni amekosa.
Yeah. You guy, hata unajua hata hii raia imesahau. Kuna time amereceive a weird phone call hapa. And then things had been disappearing around his
Yeah, but tulibonga juu story. Yeah, ukumbuki eh?
Tulibonga, Tulibonga ile time yenye
I know. Ni citizen arrest.
Yeah.
ile hapana, huyu jamaa anatoka anaenda wapi?
Yeah, pia ulikuwa suspected.
Yeah.
Nilikuwa
Okay.
Yeah.
suspected. So sana sana hata hizi raia za kuuza mayai, unapataga watu wanasema hapana, hebu hesabu hizo mayai.
Mm.
Mayai moja si ni 10. Nimehesabu ziko mayai 20. Hiyo ni 200. Na atauza usiku mzima. Atatoa wapi pesa ya capital ya kununua ingine? Unapata eh?
Alafu unauliza mpaka faida. Unajua raia inaweza kaa chini. Iko hiyo nini alafu hiyo si faida. 'Cause ndio lipe rent, unafaa kulipa rent.
You still need to buy more eggs. Yeah.
Unani kulipa rent na faida.
Kuna raia umenikumbusha jo, nikiwa inauza njugu. Unajua sasa raia za njugu hazitumiangi transport. Juu zi hutembea. Hata hapa si majuzi nimepanda hapa na njugu. Ninatembea tu na karajo. Alafu akiwekea tule tubahasha tom prescription kama Panadol whatever. So akipimia kamoja ni mbao. Yeah. Kuna raya ilikuwa inashinda juu game mtaa ni around 5 jioni sijui nini.
Yeah.
Hiyo raya utampata ako hii joint alafu atembee joint ingine. Sasa kuna time alingojewa tu katikati. Kwani anauzanga njugu usiku.
Yeah.
Tueni CID.
Jo, raia zinakutolea hivyo. Na so you're just trying to earn an honest living.
Kuna time wasee, kuna time kulikuwa na anonymous tip. As in, si unajua kuna special branch ya crimes.
Yeah, special.
Hiyo ni crime ya kuangusha mraya yacho. So kuna time hiyo mtaa si wameangushwa. Of course they were criminals. Sio ukiangalia like they were criminals. Sasa watu walikuwa wanashangaa nani anapeana, nani anatupea, nani anatupeana. Hadi ma waitress jo. Kuna time ulikuwa unaleta udili, unaserve msee bia.
Yeah.
Alafu kirudi unaambiwa hebu leta ID yako.
Eh. Oh, ndio watu wajue.
Yeah, jo.
Okay.
Mtaa like anything fishy ikienda go round mtaa. Si wanyonge ndio waga suspected.
Yeah.
Wakenya wanafaa wacheze chini because kuna wase wanaishi maisha ya chini kabisa.
Yeah.
Kuna wase hata wanapata tu hiyo ka 100 per day na wako tu sawa you guy. Yani
Yeah, 'cause kuna watu si kila mtu lipa rent, unajua hivyo? Waso sawa wigi, kuna raya ziko ancestral home na iko next to Nairobi. Ka place ka Dago.
Yeah.
Si Dago hizo ma place akina Gashui, hizo si ni place ma ancestral home, si ndio?
Yeah, of course.
Yeah, so kuna wase kama hao wale wako nini. Alafu
Wengi sana, wengi sana.
Although nimecheki raya moja jo hata nini. Hata aishi ancestral home jo. Ikuja hivi nimecheki raya naishi kwa grave jo.
Oh, ameanza ku grab grave site.
Inaishi. Jo. Na kanika nini aligrab nini a long time ago cause nimecheki hata kuna amedomesticate all nini animals hapo. Kuna mbuzi, kuna ng'ombe. Sasa ni raya tu. Ni raya hata haina stress.
Sasa kitu fani ni kuna mapoliticians wanaangalia kile anafanya. As soon as amemalizana hizo gravesite, kwa hizo graves ulisema ni za Wahindi.
Sina hapa pango.
Ni za Wahindi na wazungu hao.
Yeah. So unajua grave za Wahindi unajua pia unaweza jitetea. Hapo hakuna mwili, ni mchaga tu. Anaitaga pale anamwaga mchaga. So hiyo nini wakisha clear hiyo gravesite, kutakosa kamsekata grab hiyo land.
Yeah.
Kwa hiyo ile ni prime land.
Prime.
Place kama Pango karibu na barabara ukienda Thika Road, si ndio?
Kwa highway tu.
Forest Road. Unasema Forest Road you guy.
Yeah, si nakwambia ile ni prime land.
Forest Road, hiyo area ingine yote. Unaona ukiangalia hii side na hii side yote ni makeja.
Si nakwambia hiyo ni prime land. Hiyo akishamaliza kuku nini?
Ni makeja za mamall.
Kitu mbaya ni atanyang'anywa mpaka wanyama jo. Atanyang'anywa wanyama.
Hadi ya DL, hadi ya
Yeah. Atanyang'anywa DL hapo ndio atajua jua ajui jo.
Na unajua hizi ndio raia waga zinatokea kwa TV. Siku ya kiama ikifika.
Yeah.
Nasikia hapa tulipewa na Kibaki, mimi nimeishi hapa kwa makaburi miaka yote. Zinaanza kutoa hizo. Mweje ile siku walikuwa kamanda, yaani muulize kamanda.
Yeah. Na hizi raia zitakaa kujua zinakutoa hapo mbio. 'Cause hiyo ni prime land, hiyo ni prime land. Alafu nini, kuna story fulani uko mnaniambia off air.
Mlikuwa mnaniambia story za kuna rapper fulani anaitwa ni Morocco.
Morocco you guy.
Kwa nasema ame get saved, eh?
Yeah.
Morocco niliona you guy ame bend the knee you guy.
Mm. Unajua ma artist.
Ani ni madhabahu.
Give ma artist.
Madhabahu ni nini inajuanga these sophisticated Swahili words.
Nini yo? Nini yo?
Madhabahu.
Madhabahu ni altar.
Oh, yeah, alikuwa pale kwa madhabahu you guy.
Madhabahu ni altar.
Oh, okay. Hiyo ni Kiswahili sanifu?
Yeah.
Kiswahili sanifu you guy.
Oh.
Madhabahu altar.
Ni madhabahu. No.
Mimi niko nafikiri jo mnasema kitu fulani ya Kisapere.
Totomisa. You guys cheza na totomisa you guy.
Zi, ukisikia Elijah alipeleka kondoo katika madhabahu akamtoa you guy kama sacrifice. Alikuwa kanachinjiwa hapo kwa altar, you guy.
Oh, okay.
Back in the days.
Yeah.
Back in the days ungetembea tembea huko Israel, you guy. Makondoo zilikuwa zimejaa kwa maaltar. Nyama choma ilikuwa everywhere.
Damn.
Azi, yeah.
But nini ikikam to story za kuokoka muelewa jo. Hii kitu inaitwa maisha inakuwaga kitu moja tricky sana. Najua wasanii wameokoka you guy. Yeah, kuna time kwanza nini kabla internet wasanii walikuwa na njaa. You guy. Unajua internet ilikam ikachange the game jo. Yeah, ilikam ikachange the game kabisa.
Yeah, you guy.
Siku hizi unaendaga pale jo kwa internet unaangalia Otile Brown Range Rover, anaitwa nani jo? Kali Range Rover, nani tena unacheki na Range jo. Unacheki hapo Bien ametokea na Kiposh Cayenne.
Hata nani, hata Bahati you guy.
I think hata dem
Ah, imecheki.
Hata Bahati.
Bahati Range,
Yeah, Bahati Range.
Bahati Willy Paul ako na Benz moja kali sana.
Benz nani udem anaitwa nani? Nadia kuna Range. Like watu wako na magari ya kifahari.
Ah.
You get kitambo jo haikuwa hiyo jo. I think the only person alikuwa na ndai ya nguvu ilikuwa Juliani, alikuwa na Benz jo.
Yeah.
Yo, afu unajua after Juliani get Benz, alafu pia Daddy Owen kuza alikuwaga ameokoka apate Benz.
Yeah.
Igawa wasanii aliokoka jo. Wasanii waliokoka jo.
Yeah.
'Cause life inaweza kutendea Kihibrania jo. Life inaweza kufanyia vitu zingine mpaka ukae chini ujiulize like, is this natural? Or like, there are supernatural forces against me. I need to seek the Lord.
Yeah. Kuna
Unabaki umeenda kwa church jo.
Unabaki umenini?
So mi na understand.
You guy, kuna time Thug Rock jo. Kuna time Thug Rock kuja na watu hicho. Vile unaweza ona cockroach na watoto wake.
Yeah.
Time inakuja unashangaa. Ilianza lini?
Yeah.
Wajua ukienda hosi unaulizangwa, ulianza kusikia vibaya lini? You cannot date back you guy.
Yeah.
Angalia Thug Rock, hii force.
Eh?
Ni sawa umezoea, unajua kuna ile poverty. You know kusema, I don't have.
Yeah.
I don't have. Lakini unajua uko na tegemeo. You got a tegemeo imeenda.
Yeah.
Tegemea na kuga ni shida. Mama.
Yaani poverty may rush forward to the next week.
Alafu umenotice hii tofauti. Tukibonga juu ya Morocco tunasema shida ndio zilimpush kuokoka. Tukibonga juu ya dem kama Michelle Ntalami tuko nasema confusion. Usha notice mdosi akiokoka? Mdosi akiokoka unashinda kwa
Eh?
Hata Brother Paul.
yeah, shida iko wapi?
Shida iko wapi?
Zi Brother Paul kwa kukono watu.
Shida iko wapi? And then alikuwa na noma bigi.
But yeah, alikuwa na noma bigi, so alikuwa anajua hapa.
Alikuwa na noma.
Yeah, si nika hizi machozi za Ruto jo kwa church. Ila ya cheki Ruto after hata kuwe president, apart from hii nini yake ya Benny Hinn. Ushaona hata akiomba kitambo alikuwa anaonaga like nani anaitwa nani jo, anaitwa Itumbi, alikuwa anaambiwa simama hapo, akifunga tu macho hivi kana Biblia kwa mkono, tandika yeye. Tandika yeye picha. Unakumbuka?
Yeah.
Sikuwa unacheki Ruto iko.
Alafu alikuwa na Biblia mbili, moja ya Kilami, moja ya Kiswa. Alikuwa anatembea na ya Kiswahili na ya Kizungu. Ruto lakini ni
Alikuwa
Ruto aliingiza
kadrama.
anasoma hapa anajitranslatea.
hizi raya ziliingia box jo. Na raya zimeingia box hizi zimejam kushinda raya kasi wala tu kuingia box.
You guy jo, huko mlima. Hii ile ilikuwa inaniambia huko mlima. Ni kubaya jo, you guy jo.
Yeah.
Ni kubaya. But then nimenotice biz ndogo ndogo, biashara ndogo, nimenotice na area yangu, biashara ndogo tu hizi mini shop zimefunga mingi sana. Utu tu biashara tudogo tunashindwa kusurvive.
Yeah.
Twingi sana tumeshindwa kusurvive. Kamini supermarket, unatujua kasupa kana kwa keja.
To many months.
Mini mart.
Oh, yeah, kuzote wanaka kitu.
Watu wanaka kitu, watu wanaka kitu kabisa. As in wametandikwa sahii imefika mahali penye hizi raya jo, raya za Murang'a, Kiambu, you guy. Zinaweza shika mtu mashati mahali ziko.
Iko lakini wacha tungoje mi cause mi hata ukiniuliza hizi raya bado zitapigia tu Ruto kura.
Yeah.
Wakenya mi wagani raya
Naya, ukabila.
You get the land of, you get place ya kuwatch you guy.
sina hope na hizi raya.
Place ya kuwatch you guy.
Ukabila jo.
Yeah, ni land of Mbuta you guy.
Ati huko
Mimi naona mshagi hivi.
Wajaka sidhani.
guy, wacha tungoje.
You guy mshagi hivi.
Wacha tungoje tucheki.
Sidhani, Wajaka sidhani kama watamvotia. Si.
Wacha tungoje tucheki. Pale inaweza fika ni unacheki Gachagua alitolewa, sasa wamepatia Opiyo Wandayi. Akuwe deputy.
Yeah, so but I don't see it happening.
Watu wengi makabila mingi zimeangalia vile Wasapere wanatritiwa. Unajua pia watu wanaangaliaga. Wanaangalia kama Wasapere walimvotia na anawatreat hivyo.
Overwhelmingly.
So wanaangalia pia sisi tutakuwa the same. Atakuja tu enjoy, so itakuwa ngumu hata Waluya kumvotia. Wanajua wanaweza enjoy, wanajua akiingia, hii ndio ikiingia inaweza change.
Yeah.
Imeshaonekana, unaona vile Gachagua yu kai jo.
Yeah.
Anajaribu juu ku protect mlima.
Yeah. Msiguze mlima.
Everywhere he goes.
Msiguze mlima. But wacha tucheki vile kataenda. Mi kile najua ni kutoa hela ya itakuwa kitu rahisi, but wacha tungoje tucheki jo. Alafu of course tukiendelea na stories zingine pia zimehappen. Ni hii wiki Australia ni imepatia the workers the right to ignore bosses outside work hours. The first country kufanya hivyo ilikuwa Germany. Germany waga ukifanya job, eh? Ka job yako inaishaga 5 5:01, ukishatoka pale hata kuwake moto jo, it's within your rights kutembea tu na kuacha kakiwaka jo. Uishie tu, hauwezi kuwa fired. So saizi Australia wameingia kwa hiyo story. Of course country kama Kenya kunaga kitu kama hiyo.
Oh.
Kenya inakuwaga jo, ukishakuwa employee yuga unapigiwa kwa jo usiku jo saa 6 usiku jo.
Once an employee, you got.
Naambiwa jo watchman amenipigia kaniambia hukuzima taa ya choo. Yuga itabidi uamke with your own transport uende uzime hiyo taa ya choo.
Eh.
Kasi hivyo unaweza kuwa fired, unajua?
Yeah.
Kenya workers wanaga rights jo.
Anaga rights.
Ah, kunaga rights.
Because it all goes back to labor laws. You guy unaweza kuwa fired because your phone was not on, you guy. Because siku hizi communication mob ni za WhatsApp. Unapata kama mnafanya sijui team, umeambiwa okay sasa form a WhatsApp group sijui whatever whatever you talk. You get kama huku receive in the middle of the night kuamkia ngware ni shida zingine.
Yeah.
Yeah.
Kenya nakuwaga serious. So try kuimagine rule Kenya ikiingizwa Kenya inaweza kuwaje? First of all, would it be followed? Haiwezi follow hiyo.
Ah, azizi azizi
Mm-mm.
'Cause hakuna job opportunities.
azizi.
Unajua hivyo?
Hakuna job opportunities, watu hawana wera. And then raia za wa Afrika tunakuwaga na roho mbaya. Unaweza pata raia zinakuchomea. Kwa tajiri unipatie kazi, unaona huyu vile ulimwandika sasa mambo ikichomeka anawacha. Mi sitakubali kuacha.
Yeah.
Unachujwa. Because unajua kitu moja common na job za Kenya ama Afrika ni kuchomeana. Hata watu make fun, saa ingine wanaiturn tribal kiasi, but ni umaskini tu, hakuna tribe.
Yeah. Yeah, umaskini jo imeshika jo. Up.
Umaskini imeshika mpaka kuna watu wanasema ati hawa wanajifanyanga mabeshte wa mdosi ndio, as in because hakuna kazi. So raia zinajaribu kuprotect job vile zinaweza.
Yeah, hakuna kazi. Yeah, yuga inakana kuwaga serious jo. Nangi jo hizo mavideo tokea jo. Kam Chinese kameweka mtu jo chini kana kuchapanika huko chuo jo. Hiyo unajua ni thug rock.
Nah.
Thug rock ndio inafanya su una meza pride yako.
Yeah.
Yeah, kuzona chikiki kulikuwa na ile video ile raya fulani mchinese alijaribu hiyo ile mtandiko. Unajua ile hiyo ilikuwa like
Nakumbuka
Ilimfunika, ilimvaa.
yeah.
ilikuwa mjengo you guy.
Yeah, iliambiwa mchinese tu akaendi hivyo. Mpaka mchinese akachukua sijui nini. Bado ile raya inamgoja. Alafu unajua kitu moja nimekuwa nikisema, technology imefanya tukajua Chinese haizi fight. Imekuwa disappointing. Nakumbuka tukiwa watu hivi tulikuwa tunaogopa ma Chinese.
Eh. Tulikuwa tunaogopa kwanza nikitembea town cheki mmoja. Nilikuwa najua hata nikitembea nyuma yake hii raya labda inaniona tu nikulenga ilale.
Snake in the eagle shadow.
Because walikuwa wanafanya hizo blindfolding you guy jo. Raya inafunga macho inakwambia nimefunga macho sasa nipige.
Kuja tupigane. Na bado inakutandika jo. Yeah. Yeah, so siku hizi tunacheki hizi raya, tunacheki hivi. But Kenya of course employers, kitu kama hii haiwezi pita vile nasema hakuna enough job opportunities. Kitu kama hii inapitaga ile part kuna like hata hiyo job kiacha hakuna mtu mwingine atapatikana immediately.
Yeah.
But hii ya Kenya jo, tuko na raya fulani itasema amekataa how many hours? Sema 9 hours per day. Mi nitafanya 18 with half the salary. Unajua hivyo?
Yeah.
Na ni juu ya thug rock. Like thug rock inakuwaga a certain level ile na mu understand. Like unajua kuna watu toka from a place of privilege, watu waelewi. Like people struggle, people go through real shit.
Yeah.
And your real shit inafanyaga like employers take advantage. Na mimi jobs mob zile nimefanya za nini kwa zipatia more hours than you get. Hata job kama hii yetu ya maradio na media nini, you get, unajua mtu tandika hours. Kuna raya za kudu less hours, alafu kuna sisi wale watu wa mkono you get. Unakatandikaga jo mpaka hata kwa umechill naambia, oh, Blah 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 is sick. Feel for them. Uko like, oh shit. Unaamka tu, hawezi sema I'm on holiday. Unajua hizi raya zingine unapataga like hata I will send a cab to come and pick you up.
Yeah.
You guy, hizi zetu waga ni shida 'cause hata will send a cab, where should he stop? 'Cause at the brown house. Ajua like it's not even easy kuaccess nini, but so ilikuwa story ya Australia.
Ay, ay, ay.
Alafu tukirudi kwa Kenya, Harambee Starlets wamerelease their new like jerseys hii wiki, but saa kulikuwa na controversy 'cause instead of kutumia maplayers wa Harambee Starlets, wale madem, walitumia tu dem fulani tule tunasemekana ni two models. So nachikiaje hiyo story?
Hiyo ni marketing, hiyo si ni football. Club inakuanga na duties mob. Of course lazima imake dough.
Yes.
Nacheki. That's why unapatanga hata hizi team zenye si support Chelsea sijui nini, wakirelease jersey unaonanga tu tudem fulani hapo. Of course they are not players, na of course wame model ndio kuuza, unacheki. So kama ni hiyo marketing strategy pale, hawataangalia ati talent ya field, wataangalia who looks good, unacheki. Na of course ikifika ni marketing, sex sells, unajua ni beauty and whatever.
Yeah.
Yeah, so kama li nini, I hope Kenya tutafika place yenye nini, jersey sales zitakuwa zita trickle down to the players themselves. So if that's the goal, ndio wao wasaidike, ni sawa.
Yeah. Okay.
Yeah.
So you guys uto to them.
Ah, mi naona hapo walikosea. Mi naona walikosea you guy. Wangepatia tu dem tu Harambee. Ah, wangepatia hata Akida 14 you guy. Akida 14 ni msupu. Ako na kafiga.
So nasema wengine si wasupu, you guy. Kwa nini unasema nini?
Zi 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 sijasema hivyo you guy.
Hivyo ndio umesema jo.
Wote wako sawa you guy.
Wacha tutafute. Ati anaitwa Akida 14.
Kida?
Aitwa Esse Akida. Esse Akida you guy. Anachezea Greece you guy.
Yeah. Na pia Kenya.
Eh, anachezea nini professional ni Greece, nini Harambee ndio Kenya.
Oh, yeah, namcheki.
Mm.
Yeah. So ndio kamekukondesha.
You guy, cheza chini you guy.
Oh, namcheki jo.
Ni vile ni striker sana mmezea. Hey, you guy. Si nishaenda game ya Harambee Starlet na akafunga nikiwa hapo. Nilishout jo, Akida! Akida!
Oh, nachikia ametoa mpaka kitabu jo. Na kitabu inaitwa Chained.
Hey, anakuwa ako serious na maisha.
Yeah, jo.
Ako serious na maisha mbaya. Huyo ange model because I don't know kama anachezea Harambee ama alichujwa.
Mm.
Wacha nicheki. Nacheki mapost zake hapa bado ni za futa. Like on the 22nd of August.
Oh, ni Harambee bado.
Profile ameandika nini? Yeah, Harambee Starlet.
Eh, ange model kiasi because naonaga akimodel za hiyo timu yake ya majuu. So at least anajua hiyo story.
Yeah. Yeah. Alafu namcheki hapa jo amevaa vitu zingine jo.
Mm.
Anajijua jo. Kuza shida ya, I think shida ya Africa kuna kuwaga na hiyo story ile tunaassume ati madem wanacheza games hawakuwagi wa supu. Yeah, huyu dem jo, yeah. Jo ni kazuri jo, anaweza model hizi story.
Mm.
I don't know, but
I think they should mix them. They should mix them. Juu unaona hata ukitumia huyu na tu na gel na huyu. Because even for me uona like promotion, like where every time tuko na new jersey. Because there are a few players, alafu wanna give it a street touch. Lakini yenyewe, like coming to think of it, if no one was included, your team, hata akina Akida whatever, and maybe hapo you poke holes.
Yeah. Because I think nini kuuza vitu inakuwaga tricky 'cause pia unajua hutaki kuuza vitu na viatu fulani jo you guy.
Mm. Mm.
You guy unajua huwezi anza tu kumodel kitu raya jo ni kakiatu fulani uko like hata kukiwa na nini ile raya yako inasema jo kukiwa na boxing regalia you guy huwezi tumia ile raya yako inaitwa hard fist.
Mm.
Kama umetoka kutandikwa hauwezi weka mtu ametoka kutandikwa.
Ukai mtu boxed, si ndio?
Yeah, unafaa kukaa ni kama
Yeah.
Eh.
Mm.
when it's you are the one who gives when upigana sio upigwa 'cause pia
Yeah. Mm. No, ni pia mpira ni iko na showbiz. Unajua?
Eh, ni showbiz lakini at least watumie hata kama ni player mmoja.
Ni showbiz.
Au wengine wanaweza kuwa ni mamodel wa kuonesha kuuza sura nini figure, but at least watumie player mmoja you guy. At least kum market pia. Unajua
Mm.
Yeah.
bado wana market hawa madem.
Mm.
'Cause at least wewe unafanya nimejua Esse Akida jo, sikuwa
Eh. Esse Akida na
Mm.
namjua jo.
mmezea you guys. Yeye ndio striker wa Harambee.
Ah.
Eh, waga anafunga mabao serious.
Harambee Starlets.
Harambee Starlets jo.
Mm. Mm.
Nishaenda mpaka kuona game you guys.
Oh.
Na kama nilikuwa nimeshout kushout jo.
Mm.
Hakunisikia, alikuwa amefurahi. Anapiga nduru pia huko hiyo side ingine.
Oh.
But ni dem anakuanga pro, anakuanga amechezea timu kadhaa za majuu.
Mm. Unajua, mm. Sai nani, Akida ashaputa face on weird chance.
Yeah.
Na hata kuwa kwa offensive. On your position, kama receive two ball.
Yeah, jo.
Ai!
Wira hicho imejitetea jo.
Yeah! Alikuwa anaguza two ball. Ai!
You guy unajua ukisupport, ukienda ku nini kuona game ya madem, si kama game ya machali. Lazima uwatupie maneno tamtamu you guy ndio waendelee kucheza poa.
Madem.
Ukiwa pale hivi karibu na post, ai, lazima utupe maneno tamtamu. I like your thighs, uko sawa. You guy anachangamka.
Zi.
Eh?
You guy hiyo ni ukitry hiyo kosa place ka US.
Eh.
Eh.
Game inaweza stopishwa jo.
Wacha mchezo jo.
Yeah.
Referee za
For a Me Too moment.
hiyo itakuwa ni, yeah. You guy itakuwa a Me Too moment.
You get half time.
Haujaisikiaga ile like stop sexualizing me.
Oh, ai.
Alafu dem atamaliza kwambia I'm more than my body.
Mm. Mm.
Yes.
Kama bother, eh.
Anakuambia then give it to me. You guy lakini hauwezi jo. Siku hizi watakagi hivyo.
Hawezi sema hawatakagi hiyo story.
I think hiyo inafaa tu kuwa go go Starlets.
Eh.
Harambee
Eh, oh.
Yeah.
Starlets.
Mm.
You're like
Si ni kama
Ukitoa zile za umebeba ni blunder.
hey, chant isikue. Hiyo ni blunder. Umebeba.
ni kama sijui alikuwa ni player wa Nigeria.
Aizi.
Hii time kulikuwa na FIFA Women World Cup, eh?
Eh. Mm.
Mwenye Lauren James alikanyanga. So kuna vile alianguka alafu haga ikabounce juu. So that was the other side of the story.
Yeah.
Wase walikuwa wanashinda wakirepeat hiyo. Like sijaona mtu ana rewind kwa nini kwa the offense,
Yeah.
Eh.
but you cannot say it.
Mm.
Yeah, huwezi sema.
Unaona, eh?
Yeah.
Sa udem wa Nigeria alikuwa na trend for other reasons.
Mm.
Unajua?
Yeah.
Sasa walikuwa na rewind tu hiyo. Wanaona tu kahaga vile kana kale.
Kaliba wasali.
Kali bounce tu.
Eh?
Imenikumbusha hata kuna picha iko ina go round.
Mm.
I don't know kama tunaweza get.
Yeah.
Ilikuwa ni kaa dem wa Aston Villa ya madem.
Yeah, no check.
Alikuwa amevaa sijui number 7.
Yeah.
Kamlami fulani.
Mm, kana kwa kambeba haga mbaya.
Haga ya Kiafrika jo.
Eh, na kamezee.
Yeah.
Akaonekana mpaka unauliza, what number jersey is it? Because, oh yeah. Hiyo time ndo una notice jo. Yeah, una notice nini.
Eh.
But madem ukichant madem saizi hawezi whatever.
Mm. Sasa huwezi taja hizo story.
Hawezi taja hizo story.
Oh, sheria ni mingi.
Alafu
Adwa mana guonyo gima ili kosidwa ni atigi Kiswahili. We atigi lugha ya Kimombo nyako biane. Baby, nikikuona nafurahia. Nataka kukupenda kama Gor Mahia.